Siwezi kuwa na mwanamke kichwa maji na mwenye kamdomo, ni maneno ya Patrick Kanumba, ambapo mwigizaji nguli wa Bongo Movie Patrick Kanumba ameweza kufunguka ni namna gani au ni jinsi gani ambavyo mwanamke wa aina gani yeye anaweza kuwa naye. Wakati akijibu swali ambalo alikuwa anaulizwa, Patrick Kanumba aliulizwa ni mwanamke gani ambaye yeye hawezi kuwa naye katika mahusiano yake, na ndipo ambapo Patrick Kanumba akasema katika wanawake ambao hawezi kuwa nao hata kama wao wazuri kiasi gani ni pamoja na mwanamke ambaye anaendekeza kuleta sana utoto, lakini pia mwanamke ambaye ni kichwa maji, yani hawaelewani ni kipi kifanyike, ni kipi kiwe vipi, yeye hawezi kuwa naye katika mahusiano. Kwa mujibu wa Patrick Kanumba, anadai kwamba mwanamke ambaye yeye anaongea sana kuliko yeye, lakini pia anajiona mzuri sana kuliko yeye, lakini pia mwanamke huyu ambaye hazingatii vile ambavyo vitu vya msingi, basi kwake yeye hawezi kupata nafasi. Patrick Kanumba ambaye tulianza kumfahamu wakati akifanya maigizo na Mariam Steven Charles Kanumba kwenye tamthilia, kwenye filamu tofauti tofauti, basi kwa sasa ameweza kujizolea umaarufu huo kutokana na uigizaji wake kwa sasa, ambapo kwa sasa anaigiza kwenye tamthilia lakini pia na kwenye filamu ndefu pamoja na fupi. Lakini safari hii ameweza kufunguka ni mwanamke gani ambaye anaweza kuwa naye na mwanamke gani hawezi kuwa naye. Kwa mujibu wa Patrick Kanumba, anadai kwamba yeye mwanamke hawezi kuwa na mwanamke ambaye ni kichwa maji, yani hawaelewani ni kipi kinafanyika. Lakini pia akadai kwamba kama mwanamke awe mzuri kiasi gani, yeye kwake hawezi kupata nafasi kama mwanamke huyo atakuwa anaongea sana, yani ana kamdomo. Lakini pia mwanamke ambaye ni mjuaji sana, yani anajifanya anajua kila jambo, hawezi kuwa naye. Ikumbuke kwamba Patrick Kanumba ashawahi kuhusishwa kwenye mahusiano tofauti tofauti, akiwepo mwanadada na mjasiriamali Nifa ambaye alihusishwa kutoka naye kimapenzi, lakini baadaye wawili hao alikuja kukanusha, na ndipo ambapo akaja kuonyesha mpenzi wake halisi ambaye yupo naye kimahusiano kwa sasa.